Mwezi mpevu au supermoon umeangaza anga kote duniani sambamba na kupatwa kwa mwezi kwa nadra kiasi. Mwezi uliweza kuonekana ukiwa na mwanga mkali na kuwa mkubwa zaidi Jumanne usiku. Miezi mpevu hutokea wakati mwezi unapokuwa katika sehemu ya karibu zaidi na dunia kwenye mzunguko wake. Kupatwa kwa mwezi kwa nadra kiasi, ambapo kivuli cha dunia hufunika sehemu ya mwezi, pia kulitokea huku takribani 4% ya uso wa mwezi ikiwa imefunikwa na giza. Usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, kupatwa huku kwa kiasi kwa mwezi kulionekana kote duniani, huku maeneo yenye muonekano mzuri zaidi yakiwa Uingereza na Marekani. Nchini Uingereza ilitokea kati ya saa 7 na dakika 40 usiku na saa 11 na dakika 47 alfajiri, ikifikia kilele chake saa 9 na dakika 44 alfajiri. Kwa wale walioko Marekani, kupatwa huku kuliweza kuonekana kati ya saa 2 na dakika 41 usiku na saa 6 na dakika 47 usiku au saa 4 na dakika 44 usiku katika kilele chake. Kupatwa huku kuliweza kuonekana pia Amerika ya Kusini, Ulaya na Afrika pamoja na sehemu ndogo za Asia na Mashariki ya Kati. Mwezi mpevu wa mwezi huu unaojulikana kama mwezi wa mavuno ni wa pili kati ya miezi minne mipevu mwaka huu. Kupatwa kwa mwezi tena kutatokea mwezi wa Agasti mwaka 2026, tukio litakalokuwa maalum kwani takriban 96% ya mwezi utakuwa katika kivuli. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.